Naam, hali gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, nikitumai ujambo popote pale ulipo, ila kwa wewe ambao udhaifu hali basi Mungu akufanyie wepesi. Karibu sana katika mwanzo wa kipindi chetu cha Nipe Muda, ambapo hapa tunakuja kujuzana kile kinagaubaga katika yale yote ambayo ni maarifa juu ya wale ambao wamechagua kupambana, wale ambao wanajishughulisha, wale ambao wote wameacha mambo mengine na kupambania ndoto zao, lakini lengo pia ni kubusti ndoto za wale ambao hawana pa kuanzia, lakini wanahitaji kitu cha kuanzia. Kwa hiyo katika kile ambacho kipo leo, tupo maeneo ya Ubungo Plaza hapa katika kituo cha Judith Africa Beauty and Design, ambapo kinamilikiwa na Miss Judith Mwanji ambaye yeye ni anajihusisha sana sana na masuala mazima ya ubunifu wa mavazi, lakini kumvalisha mwanamke, lakini pia mahususi kwa mavazi ambayo yanahusiana na harusi na occasion mbalimbali. Mimi na kumtifu Delafin Mavindi Kamavinga, twende sawa bin sawia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Naam, kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba niko naye Miss Judith ambaye yeye atajitambulisha kwa faida ya mtazamaji. Karibu sana dadi.
Asante.
Habari za wakati huu kwanza?
Nzuri, habari na wewe?
Salama za hapa.
Nzuri, karibuni sana.
Shukrani sana. Mambo yanaendelea.
Mungu mwema.
Mungu ni mwema.
Yes.
Sawa, kila wakati. Karibu sana, jitambulishe kwa faida ya mtazamaji.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Judith Redson Mwanji, ni mke wa mume mmoja, na kwa neema ya Mungu namshukuru Mungu. Mimi ni founder au ni CEO katika kampuni ya Judith Africa Design ambao tunahusika na ubunifu wa mavazi ya mwanamke, kuvalisha mwanamke, lakini specifically tunadili sana na maharusi, kuwavalisha maharusi katika occasion mbalimbali kuanzia engagement, mahari, kitchen party, send off, wedding. Kwa hiyo tunadili sana na maharusi.
Na mambo kama hayo.
Yes.
Sawa, umesema ni mke wa mume mmoja.
Yes.
Sawa. Huo ni msamiati mpya kwa maana kwani kuna mke wa mume wa
Yes. Oh, yeah. Okay.
Bana, sawa. Hii shughuli ama wazo pia lilianzia wapi?
Okay. Ili wazo la kuwa mbunifu nafikiri toka nimejitambua, nilikuwa toka utoto nilikuwa napenda sana kuonekana tofauti, kubuni vitu, na sijaanza tu kwenye mavazi, nilianza kuanzia katika urembo.
Ndio.
Ndio maana brand yangu ni Judith Africa Beauty and Design.
Yeah.
So nilianza kubuni, kupenda kubuni nywele, jinsi ya mitindo ya nywele, lakini na mavazi na vitu vingine, kutengeneza some work of arts toka niko nakuwa, ni vitu ambavyo nilikuwa navipenda.
Ndio. Ndio.
So baadaye nilipoendelea, baada ya kujijua sasa katika kuendelea kuishi hivyo, utakuta namna ninavyo dress au namna ninavyoweka nywele zangu, ninavyoapia, watu wanaona oh, wewe ni designer. So nafikiri ni wazo lilianza kutoka niko mdogo, lakini pia niliweza kujitambua kutokana na watu walivyokuwa wakiniona.
Okay.
So wakaanza kuniita Judith Africa, Mama Africa.
Okay.
Kwa napenda kujiweka sana Kiafrika. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Lakini implementation ya kwanza ama wa kuanzisha sasa kituo hapa.
Oh yeah. Sawa sawa. Na of course Judith Africa Design, Beauty and Design imeanza muda mrefu toka 2019 nilianza hiyo michakato, lakini back then 2018 nakumbuka ati niko chuo nilianza na kusuka, issue za makeup, nilianza kidogo kidogo kujitafuta, nasuka wenzangu, napata kazi, labda mtu ana movie ananiita njoo tufanyie makeup.
Okay. Ndio.
So nilianza kujitafuta taratibu 2019 wakati niko chuo.
Kwanza upo chuo.
Nime graduate IFM 2018.
Okay.
Kwa hiyo nina bachelor, ni accountant by profession.
Hongera sana.
Asante. Lakini while studying nilikuwa na Suka watu, nilikuwa nasuka wanafunzi, lakini kwa ajili pia ya kujikimu. Unajua ukishakuwa chuo mambo mengi utakuta wakati mwingine labda bumu halitoshi na nini, so katika kuona nafanyaje ili kujikimu, nikaona leta ngoja nitumie kipaji changu.
Yeah, for sure. Mm. Mm.
So nikawa nasuka wenzangu, nawafanyia makeup kama mtu ana kipati.
Mm.
So hata baada ya kumaliza chuo, namshukuru Mungu, toka niko chuo nilikuwa najiona kuajiri, sio kuajiriwa. So hilo wazo lilikuwa toka niko chuo, na hata katika professional yangu nikasema nikifanikiwa mimi nitafungua audit firm yangu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na spirit ya kujiajiri toka niko chuo hata katika upande wa professional.
Okay.
Unfortunately, namshukuru Mungu nilivyomaliza chuo sikufanikiwa kuenda kwenye kazi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinanivuta sana kujiajiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kupambana taratibu kusuka kama nilivyosema, na mwaka mzima nimefanya hivyo.
Mm.
Lakini 2020 nikapata ile wazo la kuanza kushona.
Mm.
Na ilianzaje? Nakumbuka nilikuwa nafanya mobile, I mean, nilikuwa nafanya kwa simu. Kwa hiyo nikiposti njoo tusuke huku, yaani nimezunguka sana hapa mjini mpaka Kibaha wapi, nikimsuka mtu akapenda, basi huyo fundi aliyekusuka akaenda sehemu nyingine, niitie huyo fundi, kwa naenda huko Mbagala wapi, nimezunguka sana.
Mm. Okay.
So nikawa nafanya kupitia simu.
Mm.
Sasa bahati mbaya simu yangu ikaharibika, kipindi hicho nilikuwa sina uwezo wa kusema ninunue. Kwa hiyo nika nyumbani pale kulikuwa kuna cherehani, alikuwa anaishi na dadangu kipindi hicho.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikasema huu muda baada ya hapo sasa oda zimepungua, yani watu wakaanza njoo huku, kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kupost.
Mm.
Kwa hiyo nikasema huu muda kuliko ni relax, ngoja nianze kujifunza kushona kwa ajili ya kujivalisha mwenyewe.
Sure. Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna fundi pale karibu nyumbani ambao naenda namsumbua, nibanie hapa nifanyeje? Nikasema siku nimeenda nikasema nataka kujifunza kushona.
Mm.
Akasema uko serious? Eh, akanipa kitambaa, embu jaribu kukaa kwenye mashine. Nilipokaa kwenye mashine na nyosha hivi, akasema wewe unajua unanitania. Nikamwambia sijui, ndio mara ya kwanza ila huwa nakuona. So from there nikaona okay, kumbe naweza. Siku nyingine nikapeleka kitambaa nikamchorea, nataka unishonee kitu kama hiki nivae Jumapili.
Mm.
Basi ile nguo nikashona, Jumapili nikaivaa, na baada ya kama wiki mbili nikaivaa.
Ndio.
Sasa nafikiri pia wazo lilianzia pale baada ya kuvaa ile nguo watu wakawa wameipokea kanisani, na kwanza mimi naimba.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo toka kuimba siku ya batizo nilikuwa naimba.
Mm.
Ndivyo shuka madhabahuni kila mtu, umependeza, nani fundi wako? Nimejishonea mwenyewe. You see.
Mm.
So from there nikasema okay, kumbe naweza nikaifanya hii ikawa biashara.
Okay.
Baada ya kuona sasa watu wamependa, wamepokea vizuri.
Mm.
Nashona kweli kwa serious hapo sijui najifunza. So baada ya hapo nikaanza taratibu taratibu, lakini moment napata hilo wazo la kushona, nikasema mimi nitakuwa nashona mashela.
Mm.
Baada ya kuona sasa nimeanza kupata market katika udogo huo, nikatamani kushona mashela.
Kushona mashera. Yeah.
Kwa nafikiri ndoto yangu ndio ilipoanzia hapo. Hiyo tayari ilikuwa ni 2020 mwishoni.
Mwaka 2020. Okay.
Yes, so 2021 nikaanza kupambana kujifunza kwa watu, nikaenda kwa yule fundi akawa ananifundisha fundisha, lakini nikasema ngoja nitafute tu knowledge nzuri.
Okay.
Nikaenda mkoani Mbeya, mimi ni mtu wa Mbeya.
Mm.
Nikaenda kwa sababu kule ndio ilikuwa affordable at least. Maana hapa Dar niliulizia vyuo vilikuwa gharama.
Mm.
Kipindi hicho siwezi kuafford milioni 3, milioni 4.
Okay.
Basi ndivyo washirikisha wazazi, wakaniambia njoo huko nyumbani kuna mtu anafanya hizo mashela thing. Nikarudi kwa bei za affordable kwa miezi kama mitatu.
Mm.
So nilivyorudi huku nakumbuka ilikuwa tayari ni 2022.
Yeah.
Kulikuwa na hii kitchen party gala.
Okay.
Yes, kitchen party gala. Nakumbuka dadangu mmoja akaniambia umetoka kushona mashela, nishonee nguo. Nguo moja hivi inspiration ya Vicky James, watu wa fashion watakuwa wanamfahamu.
Mm.
Kwa ile nguo ilikuwa ni ngumu kiasi kwamba hata kule nimetoka kushona hatukuwahi kuishona nguo kama ile. Na at that time nimerudi kule naweza tu kushona nguo za kivitenge, loose dresses, just normal dresses. Lakini tayari watu walikuwa wananiamini nimetoka kujifunza mashela, sikukataa. Kwa nikapambana ile nguo kuishona, kugugo mitandaoni, nikajaribu kuishona ile nguo. Nakumbuka yule dada alilipia VIP, kwa hiyo alipewa kile kitenge, nikaanza kuishona nikaikosea.
Mm.
Ilikuwa kazi sana, lakini namshukuru Mungu mwisho wa siku nikawa nimefanikiwa to do my best.
Mm.
Na ile nguo ndo ilinitambulisha naweza nikasema, kwa sababu alivyokuwepo, alivyoenda kwenye ile kitchen party gala, kila mtu akawa anasema jamani, huyu fundi aliyekushonea lazima anashona mashela, nataka nishonee shela.
Okay. Mm.
Yaani siku ile ameenda dadangu kwenye kitchen party gala, nikapata oda ya mashela kama matatu, wabi harusi watatu.
Mm. Eh, okay.
Imagine hapo sijui, lakini nilithubutu, umeona.
Mm.
So from there sikukataa zile oda, ndo nikaanza kutengeneza page, maana watu wanasema tuone page yake, sina hata page by that time.
Ah.
Basi nikaanza kupambana hivyo taratibu taratibu, wale watu ambao wamefanya ordering, nikapambana kujifunza hivyo mitandaoni, nikatafuta msaada kwa yule mwalimu wangu, nikawa nimejaribu kushona hivyo hivyo taratibu.
Mm.
Na kwa hiyo basi, ku cut the long story short, nikawa nimepambana for almost mwaka mzima kuwashonea watu wenye kitchen party, wenye maharusi.
Mm.
Nakumbuka mwaka ule nilishonea maharusi 10, 10 kama sio 12. Yani for me it was yani ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana kwa sababu sikutegemea, yani out of the blue nimeanza kushona mashela, just simple like that.
Mm. Bana.
Na ilitokea kwa sababu watu wangu walikuwa wananitia moyo, jamani, unafanya vizuri. Yani nilikuwa najitahidi kwa sababu napambana kusoma online kwenye YouTube, sina ile elimu sana kwa sababu hata mwalimu wangu ambaye naenda kujifunza kule, of course alikuwa anafanya but haikuwa ile to that professional.
Mm.
Umeona, alinipa hatua, lakini niseme alinisaidia kwa hiyo, lakini haikuwa kwa ile viwango vya juu zaidi.
Mm.
Kwa mwaka mzima 2023 nikawa nimeifanya hiyo kazi.
Okay.
Yeah. Baada ya hapo sasa watu wakaanza kuwa inspired, unafanya vizuri na mimi nataka uje unifundishe. My friends from Kenya wakawa wanasema tunataka kuja, yeah, I have friend there.
Mm. Hadi Kenya.
Wakawa wananiambia tunataka uje Judith, tuje kuchukua diploma kwako.
Mm.
So imagine mimi ninayejifunza YouTube. Kwa hiyo nikaona hapa niwe serious. Kwa 2024, hiyo 2023 nzima nafanya like nafanya kushona, kupambana, nikawa nimejiwekea nikajitathmini na nikaweka azimio kwamba nataka niende sasa shule vizuri.
Kabisa yani
Yes, niende chuo. Kwa ule mwaka nikawa najaribu kusave kidogo kidogo, nikishona na save kidogo ili nipate ada ya kwenda chuo, kwa sababu naona watu ambao wanataka niwafundishe ni wengi, na mimi idea ni za kuungaunga za kwenye YouTube, namfundisha kitu gani mtu ambaye hauko professional.
ukachukua ujuzi. Mm. Okay. For sure.
So namshukuru Mungu, 2024 nikaenda kujiunga AFA, chuo cha AFA.
Mm. Okay. Mm.
Yeah, from there sasa ndo namshukuru Mungu nikasoma bridal class pale, wana classes, kuna beginner, advanced na bridal master class.
Okay.
So nikasoma pale hiyo 2024 nika graduate, and from there sasa ndo nikawa nafanya vizuri kwa sababu tayari nina elimu, yani na ujuzi ule wa darasani.
Unao ujuzi ya. Mm.
So naweza nikasema by profession pia ni fashion designer by profession, nimegraduate na namshukuru Mungu saizi nafanya kazi vizuri kwa ujuzi wa darasani na wanafunzi, yes, na ukiongeza kipaji na passion, well, yes, na wanafunzi.
Okay. Mm. Na kipaji. Na una wanafunzi wako na.
Kwa hiyo saizi niko confidence, hata mtu akija kusema anahitaji kujifunza, kwa sababu nakuwa na transform kile kitu ambacho na mimi nimepata shule.
Okay.
So kwa kifupi ni hivyo.
Mm. Sawa.
Safari yangu imekuwa hivyo kwa kifupi.
Pongezi sana kwa kile ambacho kipo, lakini kuna hiki, hebu wajibie wale ambao, kwa sababu umenielezea safari yako kuanzia chuo ukatambua ni kipaji lakini ukiachana tu na kutambua kipaji kikiwa ni chuo, kwa kukiendeleza kwa kukifanyia kazi, lakini pia ulivyofika mtaani ukaona pia ni fursa kwa swala zima la kujiajiri.
Asante. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Wajibie wale watu ambao wanajijua wana vipaji, lakini sasa kuvifanyia kazi hususan tena kuna mazingira kama ya public kama chuo kuna watu ambao aibu zao zina kinga ama ni mageti ya fursa.
Okay. Yes. Yeah.
Kwa wewe ambayo umeona ama umeanza kupambana kuanzia kwa shuleni, hebu wajibie kwa msingi wa kunusuru pia kizazi kile ambacho kinategemea ajira kwa jumla, kuweza kuajiriwa.
Sawa. Mi labda tu niwatie moyo vijana wenzangu kwa sababu bado ni kijana, still I'm pursuing my dream.
Ndio. Mm.
Sijafika pale ambako natamani kufika, lakini at least naweza nikasema I'm living my dream now, kwa sababu kama nilivyosema toka chuo mimi nilikuwa najiona kuajiriwa.
Yes. Mm.
Kwa nini?
Nishaajiriwa, nishafanya kazi kama chini ya miezi 6, miezi 5 hivi 6 ilikuwa nakaribia, nikaona ni quit. Nataka kusema hivi kwamba ajira sio mbaya, kwa sababu kila mtu Mungu amempa njia yake ya kutokea.
Ndio, yeah, for sure.
So kama mtu amepewa way out ya kutoka ambayo itakuwa ni ajira, well and good. Lakini kuna ambao kabisa anajua kabisa mimi nina kitu fulani Mungu ameweka ndani yangu, umeona, I have to work on it ili sasa ni survive, maisha yaendelee.
Ndio.
Mimi niwatie moyo. Ninachoona vijana wengi wanakosa uthubutu, kwa sababu kuanza sio rahisi. Mimi nakumbuka nimeanza nilikuwa sina hata sehemu, kwa sababu sijaanzia hapa. Kwenye story yangu nimesahau kusema kwamba ndivyo toka sasa nimetoka Mbeya na kuja hapa sina sehemu, lakini nakumbuka kule nilianza kusave kidogo kidogo nikapata hela ya kununua cherehani. Sio kwamba hata imekamilika, maana nilinunua cherehani yangu ya kwanza kwa 800,000, ilikuwa used. Nikasave mpaka imefika 500,000. Nikaenda kwa ndugu yangu ambaye ni wa karibu, alikuwa ananilea. Mimi nataka kufanya kitu fulani, nina cha kuanzia hiki, akaniongezea, umeona? So like ni mtu kisha kuwa na dream, ukawa unatamani kufanya kitu, chukua hatua, then Mungu atakuinulia tu watu wa kusupport. Kwa mimi sijaanzia hapo, nimetoka hapo nikanunua cherehani. Kuna kakaangu akanikaribisha, yeye alikuwa anashona suti, akaniambia njoo hapa kwangu ofisini kwangu, weka cherehani. Kwa hiyo mwaka mzima ule nilikuwa nausema niko ofisini kwa kakaangu. Kwa hiyo baadaye nikamaliza, hadi nimesoma chuo niko ofisini kwa kakaangu. Kwa hiyo Mungu akanisaidia na mimi nikapata ofisi yangu ambayo ni hapa.
Okay.
Kwa hiyo nimesema hivi kwa sababu nataka kuonyesha kwamba kwenye kuanza always ni pagumu, yani sio rahisi kuanza. Unaweza ukaona nataka nianze kufanya kitu fulani, sina mtaji, yani sielewi.
Okay.
As long ukiwa na wazo, uza wazo kwa watu.
Yeah.
Yani chukua tu nafasi, hatua ya kuthubutu. Mungu atakuinulia watu, na mwanzo sio mrahisi, so usikate tamaa. Lakini pia focus.
Yes, sure.
Mimi namshukuru Mungu, kitu kilichonisaidia pia niliamua kufocus kwa sababu kama nilivyosema, Mungu amenibariki vitu vingi.
Ndio.
Amen. Nafanya makeup, nasuka. By that time nilikuwa natengeneza juice, napika keki, nafanya kupamba.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu sasa kujitafuta kitu gani, lakini sasa nilipopata hili wazo nikaona okay, let me go with it. Nikaamua kufocus na hichi kitu kimoja kwanza. And nakumbuka pia nikapata nafasi, mtu ananipigia simu, unatakiwa kazini, mshahara wa kiasi fulani. Lakini tayari mimi nilikuwa na ndoto yangu, yani najua kabisa hapa ninapoanza, hata wazazi wangu walikuwa wanielewi nafanya nini. Na nimepata ofa ya kazi, lakini mimi nikaona okay, mimi nataka nini, dream yangu iko wapi? Kwa hiyo nikaamua nikasema nashukuru kwa nafasi ya kazi hiyo, kazi apewe mtu mwingine.
Okay.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo nilikataa, na of course sikuwa na kitu by that time, lakini nikaona niishi ndoto yangu. Kwa hiyo kitu ambacho nimetaka kukiongelea hapa, focus. Kuna rafiki yangu nataka nitoe mfano.
Ndio.
Yes, kuna mtu anaweza akawa na vitu vingi vya kufanya, labda ana opportunity nyingi hapo zimekuja hapo katikati, au anatakiwa kuchagua kitu kimoja. Lakini sasa kusema ufanye vitu vyote wakati unajitafuta, ni vizuri ukaanza na kimoja, then baadaye ukaendeleza na vingine.
Okay.
Umeona? Kwa sababu unaweza ukakosa vyote mwisho wa siku.
Yani yeah, for sure.
Yes.
Concentrate kwanza kwenye kimoja kama kikipata misingi.
Concentrate na kimoja, kikikutoa una introduce kwa vingine. Yeah, so my advice kwa vijana wengine ambao wana chase for their dreams, wanatamani kufikia kwenye ndoto zao, uthubutu, kufocus na kuwa na moyo wa ujasiri, kwa sababu unapoanza sio rahisi, pagumu.
Sure.
Yeah, sure.
Yeah, ipo hivyo, lakini kwenye hiko ambacho umetoka kukielezea kuna swala zima la wateja sasa.
Yes.
Wewe ni kitu gani kinakujia pale mteja akikutafuta ya kwamba nahitaji huduma yako?
Okay.
Tukianzia tu hapo kwenye swala zima la mavazi ya mashela.
Yes.
Nini ambacho unazingatia, ni mazingatio kwa ajili ya kumtimizia yale mahitaji mteja wako?
Sawa. Okay. Kwanza niseme kitu kimoja kwenye tasnia hii hapa ya mavazi ya ubunifu, siku hizi madesigner ni wengi sana, yani wengi, lakini ninachoamini au ninachojua National Cake is big, najua na lakini pia Mungu kila mtu anampa riziki yake.
Yeah, for sure. Yeah, for sure.
So unapopata mteja, hiyo ni baraka ambayo Mungu amekunyoshea kwamba angeweza kwenda sehemu nyingine akakuchagua.
Yeah.
Kwanza ni kitu cha kuappreciate mtu anapokutafuta, Judith, nataka univalishe bibi harusi, imagine ameacha watu wangapi. Kwa for me, mimi I don't sichukuliagi for granted. I appreciate it, I take it as a privilege.
So nachokifanya mara nyingi huwa na yule mteja na take care nisimpoteze. Umeona? Kwa maana gani? Kuwa na customer care nzuri kwa mteja, kumshauri. Mwingine anataka kitu fulani lakini labda bajeti yake ni ndogo na wewe unamtaka huyo mteja, umeona? Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kuongea naye, kumpa elimu kwamba okay, unataka kitu fulani lakini pesa yako hivi, kwa nini tusifanye hivi ambacho kinafanania ambacho kiko ndani ya budget yako?
Tukianzia kwanza kwenye customer care ama customer service, wewe unaimaanisha vipi?
Umeona? Yes. Yes.
Kwa sababu kila mtu ana tiki yake, lakini wewe ikishakuja by the way kwamba kwa mteja sasa, customer service yako, yani ukiona, yani unaona kabisa ama zile qualification za customer service yako zinakuwa ni za category gani?
Okay. Mm. Oh, yes. Sawa. Kwanza kabisa ni mteja anatakiwa aonyeshe upendo.
Okay.
Yaani upendo ni kitu kikubwa sana kwa sababu anaweza kawa mteja akaja kwako kukutafuta. Usipomwonyesha lugha nzuri ya kumpokea, unaweza hata ukampoteza hata kabla hajafika. Kwa hiyo ni kumwonyesha upendo, lakini pia kujali kile kitu anachokitaka, umeona?
Ndio. Yes.
Na wakati mwingine kuwa honest, especially kwa sisi ma designer. Na nijiongelee mimi, kitu kama unaona kabisa kiko nje ya uwezo wako, bora useme.
Yeah.
Hamna mtu ambaye anajua kila kitu.
Okay.
Kuliko useme najua then ukafanyia kitu ambacho ni tofauti, haita sound vizuri, kwa sababu pia hautaki kufanya biashara kwamba unafanya biashara at once, mtu unapata hela yako then off you go. Lakini nikikupa huduma nzuri, tukajenga ile relationship nzuri, kesho utarecommend mtu mwingine atakuja.
Yeah, for sure. Milango mingine inafunguka.
Yes. Hiyo itanisaidia mimi kwamba hela ambayo sikuweza kuipata kuiona, wewe umenisaidia kuniletea. Kwa hiyo as for me, customer care ni kitu ambacho huwa nakichunga sana. Kumwonyesha mteja upendo, kujali nini anataka na kusatisfy kile ambacho anakitaka to the level best with love.
Nakihitaji. Bana.
Yes.
Sawa, hongera sana kwenye hilo pia. Lakini pia kuna swala zima la watu wanatofautiana kulingana pia na madaraja ya kimaisha.
Asante. Yes.
Unakumbana na mtu la kwanza tu anakwambia upo katika bei ambazo ni ghali ama wewe huduma zako ni ghali.
Sure.
Unaweza kumwendo vipi?
Okay, wateja kama of course wapo. Yaani mtu anaweza akawa amekuja akakuonyesha nguo, yani nguo ambayo labda inagharimu hela nyingi in term of material, kazi yake kuifanya, umeona budget afu iko chini.
Yeah, for sure. Budget kiujumla.
Ni kumwambia mteja ukweli, umeona kwamba anataka kitu fulani, okay, bajeti yake ni hii hapa, uko ghali, lazima umuelezee kwa nini nimekuambia kitu fulani, kwa sababu labda unamwambia mteja gauni milioni 4, huwezi ukasema tu milioni 4 hivi tu afu mtu akakuelewa.
Yes.
Ni vizuri ukamwelezea kwa nini hiyo milioni 4. Unapompa mteja reason kwa sababu ni kiasi fulani kwa sababu ya hii na hii na hii. Kwa hata yeye mwenyewe kama alikuwa na hela pungufu, anaona kabisa haya maelezo anajitosheleza kweli, this dress deserves this much. Kwa hata yeye mwenyewe anakuwa ni mwelewa. Mwisho wa siku inabidi kama ni kubadilisha design au kufanya other way around, lakini sio tu na cut off mteja, hela yako ndogo, yani mwingine hatajisikia vizuri kwa sababu labda ndio hiyo alionayo.
Nini la? Yeah.
Kwa wakati mwingine watu wanakosa uelewa, umeona, anaweza kaona tu hii nguo iko simple tu, mi hii hapa naitaka. Unapomwambia bei anashangaa, lakini ukimuelezea hii ni gharama kwa sababu material yake ni ghali, labda kutengeneza kwake itanichukua muda kiasi fulani hivyo, nitahitaji kulipa watu wa decoration and stuffs.
Ni ghali, yeah.
Kwa mwisho wa siku mteja anapata elimu ambayo ita satisfy kwamba okay, hela yangu I deserve. Basi kwa hiyo unaweza ukanishauri nini? Maana mwisho wa siku ukishampa mtu elimu nzuri atakurudia sasa wewe, okay, sasa mi bajeti yangu ni hii, nifanyeje? Okay, basi hichi kitu nakipenda sana, basi nataka niongeze mpaka sehemu fulani. Kwa mwisho wa siku tu mta close deal, au kama atashindwa kabisa it's well and good, lakini awe ameondoka amepata elimu nzuri.
Itakuwa ni nje ya uwezo wenu. Okay.
Yes.
Sawa. Tutoke hapo, lakini kuna swala zima la wale wateja ambao wanafika wakiwa wanahitaji huduma lakini final say wake ama anatafuta. Yaani kuna wapo madaraja mawili. Kuna yule ambaye anatafuta final say ama final say yupo, kwa sababu anakuja anaulizia bei ya jambo na unamwelewesha, lakini anasema ngoja nimpigie maybe mume wangu, ama ngoja nipigie kamati, ama ngoja nirudi kwanza.
Ndio. Ndio. Oh, yeah.
Mtu kama huyo kuna mawili, anaweza akarudi ama asirudi.
Wewe kama wewe kumfanya awe mteja wako, kama ni mpya kumfanya awe mteja ambaye ni mzoefu, ama pia kumhudumia, kwa sababu haya mambo sio ya kila siku.
Ndio.
Kumhudumia mtu kama huyo unafanya ama una mwendo vipi?
Of course it's among of challenge ambazo tunakutana nazo, nafikiri sio mimi peke yangu, kwamba kuna mwingine hivyo anakuwa anafanya kama window shopping.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukazuia, kwa sababu wakati mwingine hata mimi labda naweza nikaamua tu nipite mall fulani hivi niulizie hapa shilingi ngapi, ambako ataona ndo rahisi hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kuavoid, though kama nilivyosema ni vizuri kumpa mteja elimu, akatoka pale akapata elimu nzuri. Kwa hiyo hata akirudi kule kwa yule final say wake akamwambia hapana, hiyo ni expensive. Kama umempa kitu au umempa uhalisia ambao yeye mwenyewe ameelewa, kwa mwisho wa siku ataweza hata kukudefend wewe. Umeona, kama amependa huduma zako au hata kama mtu amemrecommend akaona oh, mtu alinihudumia vizuri, hata kama ana gharama hivyo, kwa hiyo atakuwa tayari kununua ile huduma ambayo utampa.
Na yule ambaye ana malengo ya kukimbia,
Huwezi ukamshikilia, utafanyaje?
kama amekuja tu na wazo, labda unaweza kumgeuza mawazo.
Yeah, sema ndio hivyo kama nilivyotangulia kusema, mwingine tu anataka kuja kwa, lakini akisha tu akisha kuja umempa elimu ya kutosha pale akaelewa, utakuta atabaki yeye mwenyewe.
Bana, sawa.
So,
Umezungumzia swala la darasa na wewe pia una wanafunzi wako.
yeah, sure. Yes.
Kwanza mmeanza lini na pia una liendo vipi ukilinganisha pia na shughuli ambazo unatakiwa uende nazo ama uendelee nazo?
Okay. Sawa. Mimi sasa hapa nina aina mbili ya wanafunzi ambao so far automatically nimepokea kwamba kuna ambaye anakuja labda tayari ana ofisi yake, anataka awepo kwa muda kidogo, upgrade vitu fulani ajifunze, then anarudi.
Ndio. Ndio.
Nishahudumia mtu kama huyo Dodoma, anaitwa Ruth, ana biashara yake huko, akaja kwa miezi kadhaa, kakaa naye hapa nikamfundisha, akawa yuko field na yeye anajifunza. Baada ya kuridhika amepata kitu akarudi, anafanya vizuri huko.
Akarudi.
Lakini kuna ambao wapo hapa wanakuja, naanza naye from scratch, alikuwa juu kabisa, na baada ya muda utakuta na yeye amepata kitu ambacho cha kumsaidia.
Okay.
Yes.
Na muda unakuwa ni kwamba vile tunavyoendelea na kazi ama inakuwa kuwaje?
Okay. As for me sasa, kwa sababu ni biashara, kwa hiyo tu utakuta labda kwa wiki tunapangiana, tutakuwa na darasa siku mbili tatu au siku mbili au siku tatu, then kuna assignment ambazo anakuwa namwachia anaendelea kuzifanya.
Okay.
Kwa hiyo during the ninavyofanya kazi, ninavyoendelea kumwamini naye anafanya, kwa sababu tuna mashine kadhaa.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho
Sawa, lakini swala zima la assignment tunarudi kwenye swala zima ni vitambaa na ni nguo.
so yeah.
Mwanafunzi tunajua kuna kukosea na kuna kupatia. Sasa yule ambaye na watu wanatofautiana pia aina ya kuchukua ama ya uelewa.
Ndio, ndio.
Sasa yule ambaye ni mzito kuelewa akikumbana na majaribio ambayo ni ya kushona alafu anakosea kila siku, hiyo hasara tunaiweka wapi ama mnaliwekaje hilo swala?
Okay. Sawa. Sasa okay, kwa sababu sijapokea wanafunzi wengi sana kwa bado, kwa sababu ndo naanza.
Ndio.
So far na wanafunzi wanakuwa na interval, utakuta labda miezi hii na mwanafunzi mmoja, haijatokea na wanafunzi labda watatu at once. Kwa hiyo kukosea ndo kujifunza.
Okay.
Kwa hiyo akikosea anafanya tena mpaka apatie, lakini so far wanajitahidi.
Ah.
Najua hii kazi ukishakuwa na passion, yani utafanya vizuri, tofauti na ile kwamba mtu umemlazimisha, lakini ukishakuwa na passion utakosea mara ya kwanza, ya pili, as unavyoendelea kufanya unakuta tu unaenda.
Okay. Unaendelea. Sawa.
Yes, kwa hiyo challenge hizo zipo, lakini wana overcome tu na kuendelea vizuri.
Okay. Sawa. Njia za kuwapata wateja wako unatumia njia gani?
Okay, mimi nina Instagram page naitwa Judith Africa Design.
Okay.
So kupitia Instagram ukiposti, ukifanya matangazo unapata wateja, lakini pia sana ni kwa kazi nilizofanya wengi wamekuwa referrals, kupitia referral, kwamba ukimhudumia mtu huyu akapenda, akaenda kwenye harusi ya mtu, ulishona kwa nani?
Okay.
Unipeleke kwa fundi wako. Wateja wangu wengi ni wa referrals, yani wanakuwa referred na mtu ambaye nimeshamshonea.
Okay.
Yeah, sana ni hivyo, lakini so far ni kwenye mitandao ya kijamii na referrals, watu wanakurefer.
Yes.
Sawa, lakini hapo hapo kuna hili ambalo kama sio la umuhimu sana, lakini kama ukiona pia lina tija unaweza ukatujibu.
Okay.
Wewe kama fashion designer, kuna watu wanaenda kwenye event za watu, lakini kuna wengine wanatoka nje kabisa ya maelekezo ya event, lakini kuna wengine wanataka kukamia kuwafunika hadi wale ambao ni wahusika.
Yes. Ndio.
Kuna hili limekuwa ni changamoto siku hizi. Ya kwanza anaangalia yule mtu ambaye amealikika, lakini kuna yule mwingine ambaye anaonekana amepitiliza, yani amegamia mno.
Okay. Ndio.
Wewe kama wewe, ushauri wako kwenye hilo ni lipi?
Kwa kweli hapo, yani kwa nyakati za sasa hizi jamani, wageni waalikwa wanakuja tunawapokea, yani mtu kweli anavaa hiyo nguo ni kama ndio endo sendo.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikatoa tu ni challenge kwa maharusi wajipange kadri zinavyoendelea, wanavyoona hapa shughuli yangu imefika, basi ajipange vizuri na yeye kwamba atoe kitu kizuri, asije akafunikwa na wageni waalikwa.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho huwezi kuzuia, kwa sababu ukija kama mimi of course kuna watu ambao tunawashauri, anaweza akawa amekuja akakuletea nguo inamkia huko na ni mgeni mwaliko.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kumshauri, kwa sababu ukisha kuwa designer sio kwamba tu upokee tu hela, ni vizuri kutoa elimu.
Mm.
Hiyo ni mgeni mwaliko, kwa nini tusipunguze kidogo hivi tukafanya kitu ambacho ni standard?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kitu kingine huwezi ukamzuia mtu, umeona? Kwa hiyo ni challenge kwa maharusi wajipange vizuri, wawe wanapendeza, yani wavae nguo kweli peace.
Mm. Lolote linaweza likatokea.
Lote inaweza ikatokea. Kwa wale ambao wanaenda nje sasa labda ya rangi au nini, yani hivyo vitu huwezi ukazuia.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo unajua sisi wote ni binadamu, mwingine anaweza tu akawa, au wakati mwingine ni bahati mbaya mtu aliplani hajapata nguo yake kwa wakati, lakini ni vizuri kama mtu ametoa color of wedding labda ni color fulani, tukivaa wote italeta picha nzuri, kumbukumbu nzuri kwa yule mwarusi wetu ambaye tumeenda.
Yeah, sure. Mm. Mm.
So ni wito kwa wageni waalikwa, ni vizuri kuvaa zile rangi za sherehe.
Sawa.
Yeah.
Umeshawahi kufanya kazi kwenye mazingira ya pressure, ikiwa ni kazi hii, lakini pia namna gani unaweza kuihandle hiyo pressure?
Okay. Yes, kufanya kazi katika mazingira ya pressure inatokea kwa sababu unaweza ukapata mteja labda ambaye bahati mbaya nguo yake au aliplani kukodi ameshindwa, sasa siku ziko deadline na nakutafuta fundi, nataka unifanyie kitu fulani na siku yangu yani zimebaki siku chache.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo as for me ninachokifanya, wewe kama fundi kwanza ni kuwa mwaminifu. Kama unaona kabisa kiko nje ya uwezo wako, amekupa short notice na huwezi kufanya, ni vizuri kusema.
Okay.
Lakini kama unaweza kumsaidia huyo mtu, fanya kwa moyo wako. Yani assume wewe ndio harusi yako, alafu umekubali kazi ya mtu ya short notice, then na wewe ukamcheleweshea, ni kitu kibaya.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kufanya, kama kiko ndani ya uwezo wako basi kifanye, lakini kama unaona utashindwa, utazingua, bora tu mwambie mtu kweli kwamba sitaweza, kwa sababu hawa maharusi wanakuwa na pressure kubwa, na unavyofanya hii kazi mtu amekuamini umvalishe siku yake kubwa, ni vizuri kuichukulia kwa uzito.
Mm. Mm.
So ishaitokea nishafanya kazi katika pressure, lakini namna ya kuhandle ni na wewe sasa usiwe na pressure, inabidi utulie uifanye kwa ufanisi, kwa sababu ukishakuwa na pressure na wewe huwezi kutoa kitu kizuri.
And okay. Mm.
Yes.
Sawa. Ipo hivyo, lakini kuna kule ulipotoka hadi hapa unajiona, unaona manufaa gani kwanza kwenye kazi yako, lakini unaona nini ambacho kimeongezeka kupitia kazi yako hadi ulipofika wakati huu?
Yes. Yeah. Oh, yeah.
Tunazungumza 2025, tupo nusu ya mwaka sasa.
Yes.
Ipo hivyo. Mm.
Okay. Kwanza kwa story fupi ambayo nimeeleza kwamba kwanza namshukuru Mungu kwa sababu I'm living my dream, kwamba nafanya kitu ambacho ilikuwa ni passion yangu na nakienjoy.
Yes. Yes. Mm.
So nilikotoka kama nilivyosema haikuwa rahisi, ilikuwa ni mwanzo mgumu kidogo, lakini as for now Mungu amenifanyia wepesi.
Mm.
Ninachofurahi au ninachomshukuru Mungu sasa watu wananiamini. Umeona, hilo ni jambo kubwa, mtu kukuamini.
Yes.
Lakini pia sio hicho tu, watu wanapokuamini maana wanakuletea kazi, kipato kinaongezeka.
Mm. Yes.
Lakini pia hata watu kukuamini kwamba nataka ujuzi ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana, yani it was my dream, it's my dream come true, kwamba Watu wengine ujuzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho I'm proud of. Yes, kwa hiyo hapa nilipo bado naenda naendelea mbele, lakini it's a better place. Namshukuru Mungu sana kwa hapa nilipofika, kwa namna siko kwamba niko kwamba comfortable, siwezi kuwa comfortable, bado natamani kufanya better zaidi.
Sawa, matarajio yako kwa huko unakoelekea?
Matarajio yangu ni makubwa kwa kweli, matarajio yangu ni makubwa. Kwa upande wa hii tasnia kiujumla, kama nilivyosema, na mimi nina vitu vingi ambavyo navifanya. Kwa hiyo natarajia pia kuongeza vile ambavyo Mungu amebariki, especially kwa upande wa makeup, labda na nywele, napenda kuifanya hiyo baadaye kidogo.
Yes, sure.
Kwa hiyo natarajia kuongeza uwanja wa soko langu, lakini pia natarajia kuvalisha maharusi wengi zaidi katika ufanisi, na bado naendelea kuendelea kutafuta knowledge, bado kwamba sija relax hapa nilipo, naendelea kutafuta ujuzi ili kuendelea kufanya vizuri zaidi, lakini kuwasaidia vijana wengi zaidi na wenyewe kujikimu au kupata ujuzi ili waendelee na maisha.
Sawa, na maisha mengine.
Yes.
Sawa, ipo hivyo.
Yeah.
Unajitofautishaje sasa katika umeshaingia kwenye soko, nadhani unajua kwa sababu kama ni uondo wa ngoma umeshaanza kuicheza.
Yes.
Sasa katika hiko ushindani ni mkubwa, unajitofautishaje na wale ambao ni washindani wengine?
Yeah. Okay. Ni kweli ushindani ni mkubwa kama nilivyosema, National Cake is big.
Yes, for sure. Yes.
National Cake is big, tunaendelea kujitangaza, kutoa huduma bora kwa wakati. Yani ndio kitu ambacho mimi nimekisimamia, kwa sababu unaweza ukawa unafanya vizuri, lakini kama mtu sio mtu wa kutoa kufanya kitu kwa wakati, unaweza ukapoteza. Kwa hiyo najitahidi sana kufanya vizuri na kutoa oda za wateja kwa wakati ili niendelee kuwa trusted zaidi.
Yes, for sure. Sawa.
Yeah, lakini all in all National Cake is big and Mungu anatoa riziki. Kwa naamini riziki yangu ipo, naendelea kujitangaza, naendelea kupambana.
Yes.
Yes, all is well.
Ipo hivyo. Maana changamoto gani ambazo unakabiliana nazo sasa kwenye shughuli yako?
Okay, upande wa changamoto, changamoto zipo.
Ndio.
Especially kwa wateja kama ulivyosema, wateja wanapenda vitu vizuri, lakini kutoa hela.
Yeah.
Kutoa hela sasa ndo mtihani. Kwa hiyo changamoto ni kumconvince mteja aitoe hiyo milioni yake, yani au plus, yani hela nyingi kidogo. Kwa watu wanatamani vitu vizuri, lakini sasa kutoa pesa. Kwa hiyo ndio changamoto iliyopo, na tunaendelea kutoa wito kwa wateja, yani ukitaka kupendeza basi funguka na wewe, fungua mkono vizuri ili yes, ili tufanye vitu vizuri, kwa sababu materials, especially tunavyodili na hizi nguo za maharusi kwa kweli zina gharama.
Ndio. Usio na mkono wa birika.
Kwa hata sisi tukienda masokoni huko, lakini pia hata kazi yake yani inahitaji ustadi, inahitaji, ni kazi ya kuchosha, naweza nikasema kwamba inahitaji passion. Yani kama ni mtu mvivu you can not make it.
Yeah, for sure.
Lazima uwe ni mtu wa kupenda, unafanya kwa kupenda, na ukikosea urudie, ukubali kurudia, ukubali kuumiza kichwa, yani nifanyaje kitu kitoke kizuri. Kwa hiyo changamoto ni kama hivyo, lakini pia changamoto pia wakati mwingine hizi biashara zetu ni za msimu.
Yeah, for sure.
Ya, kwa mfano kama saa hizi ndo msimu umeanza tayari kukolea, lakini kuanzia mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu hivi mpaka ishe mifungo na nini, watoto waende shule vizuri, waseto, ndo waanze sasa maharusi kuja kutoa.
Ndio shughuli kama hizi zinaanza.
So kwa hiyo kipindi ambacho kunakuwa sio cha msimu hivyo, biashara kidogo inakuwa inapungua, lakini msimu ukianza, basi Mungu anajalia wateja wengi zaidi.
Sawa.
Yes.
Bana, mimi nikushukuru kwenye hilo, lakini kuna la kumalizia.
Yes.
Ni lipi funzo ambalo ni unaishi nalo kama mwongozo kwenye maisha yako? Maybe inaweza ikawa ni faida kwangu, lakini pia kwa mtazamaji katika kile ambacho wewe kama wewe unaishi katika hiyo miko, ama ni sauti ya ndani ambayo inakuongoza katika kila aina ya maamuzi yako.
Okay. Oh yeah. Okay. As for me, mimi kwanza nimeokoka.
Yes, for sure.
Nampenda Yesu. So kwa mimi hapa hii huduma, I mean hii kazi naichukulia kama huduma kamili.
Yeah.
Yaani kama kabisa ni kitu Mungu amenipa nifanye, is assignment from God.
Kwa sababu kama nilivyosema, mtu akinipigia simu mteja, naomba kushonea shela au kitu chochote ambacho concerning bibi harusi.
Yes.
As for me, I don't take it for granted. Nachukulia ni privilege kwa sababu ile ni siku kubwa ya mtu. Imagine harusi, mtu aolewi mara ya pili.
Yeah, for sure.
Sasa Mungu amekuamini, amekupa huyo bibi harusi umvalishe katika siku yake kubwa, siku ambayo ni mara moja tu. So as for me ni kitu ambacho kinani drive ndani yangu kwamba nachukulia kama huduma kamili, kwamba nitakuja kuitolea hesabu. Okay, kuna bibi harusi huyu alipitia mikononi mwako, ulimtreat vipi? Nitakuja kujibia. So ni kitu ambacho kinani drive, ndio maana ni kitu ambacho kinanifanya nifanye kazi yangu kwa umakini, lakini kwa wakati, lakini na kwa kupenda na kwa uzuri, kwa sababu najua hii ni huduma ambayo Mungu amenipa, nimvalishe mtu siku yake kubwa. Kwa hiyo there's no way nizingue, it's bad for me.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinani drive, ni sauti ya ndani ambayo inani drive kwa mimi binafsi, sijui kwa wengine ya naamini inaniletea pesa, lakini ni huduma kamili kwangu.
Sawa.
Ndio maana naiheshimu, na mtu akija kwangu nimvalishe, naona kabisa hii ni kusudi la Mungu.
Okay.
Mungu amemleta apite mikononi mwangu apendeze kwenye siku yake kubwa.
Bwana sawa, mimi nikushukuru, lakini pia ni kwamba tunaweza kusema wewe ni mtu wa mmojawapo ambao unaombea heri zitokee kwenye maisha ya watu kutokana na nini?
Yeah. Yes. Yeah. Sure.
Ndoa ni sehemu mojawapo ya daraja la mwanadamu.
Yeah, sure.
Ya ipo hivyo. So ni wasaa wako pia, unaweza ukazungumza na mtazamaji, ukazungumza na yule ambaye pia anaweza akahitaji huduma yako, lakini kikubwa ni kwamba wajulishe unapatikana wapi hivyo na namna gani ambazo wanaweza kukupata.
Okay.
Ya ipo hivyo. Wasaa wako, karibu.
Okay. Jamani wapenzi, karibuni sana Judith Africa Design. Tupo hapa nyuma ya Ubungo Plaza. Unaweza ukashuka Shekilango au Sinzalego au Mawasiliano au Ubungo Mataa, yote ni center tu unafika. Karibuni sana, tunatoa huduma kwa maharusi kuanzia engagement, send off, mahari, kitchen party mpaka siku kubwa ya harusi. Kwa hiyo huduma zetu ni affordable, tunamshauri mteja kwa kumuona avae nini apendeze, aonekane unique. Watu pendi sana kukopi na kupaste, labda nguo fulani alivaa mtu fulani na mimi nataka kama hiyo. Naamini siku ya wedding ni siku pekee ya kukumbukwa ya bibi harusi. Kwa hiyo huwa tunatamani kufanya kitu ambacho ni unique, bibi harusi atakipenda na kitakuwa cha kukumbuka siku zote. Tunawapenda sana wateja wetu na tutafurahi na kubarikiwa kuwahudumia, lakini tunawaombea Mungu awafanikishe katika mahusiano, mfike mahali pa kufunga harusi ili mpendeze, ili na sisi tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo karibuni sana, tutafurahi kuwahudumia. Na Instagram tunaitwa Judith Africa Design, TikTok na kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Judith Africa Design. Karibuni sana. Labda nitaje namba za simu kwa ambao wataweza kuziandika ni 0657 91 78 96.
Yes, sure. Unaweza ukairudia tena.
Ya, hiyo inapatikana WhatsApp, unaweza ukapiga tena ukaipiga. Narudia tena ni 0657 91 78 96. Karibuni sana sana, tunawapenda.
Sawa, mimi nikushukuru sana dada.
Oh, yeah.
Haya, mpaka wakati mwingine.
Karibu sana.
Haya, shukrani, lakini pia uwe na mwendelezo wa kwa maana ya huduma, lakini kwa maana ya kazi zako.
Haya, asante.
Kwa hivyo nikutakie heri katika hiko ambacho unakifanya.
Ndiyo. Asante. Asante sana.
Sawa. Naam, kama ilivyo ada ya kwamba tumefika kaditama ya Nipe Muda katika wakati wa leo ama katika siku ya leo, lakini mimi nisiwe na la ziada, nikushukuru wewe kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa maana umetenga muda wako kwa kuweza kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo pia wa vipindi vingine ndani ya Habari Maalum TV. Lakini pia kama umepitwa na baadhi ya maarifa, unaweza kuyapata maarifa haya kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii hususa YouTube ya Habari Maalum TV. Lakini nikusihi tu ya kwamba kwa wewe ambaye unahitaji pia Wa kipindi ama unahitaji ushauri, unahitaji lolote ama una kitu ambacho unaweza kukitoa kwa manufaa ya kujenga, basi usisite, nitafute mimi kwa jina tu la Edward Raphael Mavindi Kamavinga ama Mavindi katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile unaweza ukanipigia simu kwa namba 0683 43 2183 ama 0711 60 47 82. Ipo hivyo utanipata tu kwa jina la Edward Raphael Mavindi, lakini vile vile nikutakie tu wakati mwema na mwendelezo wa vipindi vingine katika televisheni yako ya Habari Maalum TV. Lakini pia nimshukuru yule ambaye yupo nyuma ya kamera kwa maana ya director Paul CJ, yeye katika kile ambacho kimeweza kukufikia basi ni mkono wake na maarifa yake. Nilikuwa naye Miss Judith Mwanji ambaye yeye ni mhusika wa kituo cha Judith Africa Beauty and Design. Kwa hiyo katika kile ambacho kipo ni sehemu ya Nipe Muda katika siku ya leo. Nikutakia wakati mwema na mwendelezo wa matangazo kutoka hapa Habari Maalum TV. Endelea kufanya kuwa ni chaguo lako, endelea kupata ukweli. Bye bye.